Siku chache baada ya mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV kufanya ziara katika kijiji cha Itumbi, kata ya Matundasi, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, na kubaini kero mbalimbali za wananchi, hatimaye mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Maryprisca Mahundi ameonyesha masikitiko yake kwa kitendo cha wahudumu wa afya kuendelea kuwapima mama wajawazito na watoto kwenye miti. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye ofisi ya kijiji cha Itumbi, mkuu wa wilaya hiyo Maryprisca Mahundi amesema.
Mimi ni mzazi, si ndio? Unaponiambia mtoto ananing'inizwa kwenye mti, lazima niguswe. Na ukiacha kwa mimi ni mzazi, mimi ni kiongozi wa wote, si ndio? Si lazima niguswe. Lazima nitafute mwafaka mwingine. Kwa nini watoto lazima waning'inizwe pale? Tunashindwa kupata chumba Wanaitumbi, si ndio? Kwenye hiyo zahanati inayojengwa hatuwezi kupata hapa taka corridor, wakina mama tukawaweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hayo yote yataweza kufanikiwa kama Wanaitumbi mtakuwa tayari kubadilika kitabia, kuweza kufanya mikutano ambayo tunaweza tukaongea kwa nidhamu, tuweze kufikia makubaliano.
Katika mkutano huo, baadhi ya wananchi wameibuka na kulalamikia kitendo cha kutopewa stakabadhi za malipo pindi wanapotoa pesa katika ofisi ya kijiji.
Ramadhani Rehani Maguno. Mimi nina kero katika ofisi ya kata ya Itumbi, hali kubwa upande wa viongozi. Katika ofisi ya kata mara kwa mara huwa kuna kesi zinatokea ndogo ndogo, tunategemea ofisi ya kata ndio iwe inafanya suluhu, lakini baada ya kufanya suluhu ofisi ya kata ikimaliza suluhu, viongozi wanasema hela ya ofisi. Sasa nashindwa kuelewa hela ya ofisi inapotoka 10,000 hupewi risiti. Ile hela inaingia kwa viongozi wa ofisi ya kata au inaingia kwenye mfuko wa serikali? Na kama inaingia katika mfuko wa serikali, kwa nini risiti hawatoi?
Michango mingi watu wanatoa. Wakati mimi naingia 2011 Itumbi, kila kilemu ilikuwa inatoa shilingi 1000 kwenye kijiji kwa ajili ya maendeleo. Ilifika mahali 100,000. Ilifika mahali watu wakashindwa kuendelea kutoa hizo hela, lakini na zenyewe zilikuwa zieleweki. Umeona? Sasa mwenyekiti wetu miaka 4 iliyopita alituahidi, leo ukimsimamisha umuulize kwamba umeshabainisha hata vile vyanzo vya mapato uwasomee wananchi, kuliko kutegemea wadau wamekaa kwa ajili ya kuchangia maendeleo ndio uje tuambie hiyo ndio taarifa ya mapato na matumizi. Sio kweli.
Umoja wa wachimbaji wadogo wa madini wamejitokeza na kujitolea pia kuhamasisha ujenzi wa kituo cha polisi ili kupunguza vitendo vya uhalifu na mauaji yaliyokithiri katika maeneo yao.
Lengo la Mberema katika hili ni kusaidia uhamasishaji na kusaidia usimamizi kwenye ujenzi wa kituo cha polisi. Mapendekezo ya muundo wa usimamizi ni kwamba iundwe kamati ya ujenzi kutoka kwa wachangiaji wenyewe, na kamati hiyo ishirikiane na uongozi wa Mberema, na Mberema watatoa taarifa zote kwa ngazi zote za serikali, mtaa, kata, wilaya na kwingineko. Mapendekezo yetu ni kwamba kupitia ofisi ya mwenyekiti wa mtaa na ridhaa yake, tutawashirikisha wananchi wote wa eneo hili kwa makundi mbalimbali.
Hivi karibuni kikosi kazi cha MbeyaYetuOnlineTV kilifanya ziara kijijini hapo na kubaini changamoto mbalimbali zikiwemo za upungufu wa madarasa, kero ya umeme, maji na ukosefu wa kituo cha polisi, ambapo wananchi kwa kushirikiana na serikali wanapaswa kuzipatia ufumbuzi mapema. Taarifa iliyoandaliwa na Ezekiel Kamanga imesomwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.